Niliposikia mama anataka kukutana na wanawake wa nchi hii, ilinifikirisha kiasi, lakini pia nilifurahi sana. Nilifurahi kwa sababu anakuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukutana na wanawake bila kujali itikadi zao. Nilifurahi kutokana na mwitikio wa wanawake mitandaoni na walivyoonyesha kufurahishwa na tukio lile. Nikasema nitasubiri nimsikilize. Mara siku ikafika, ilikuwa ni Jumanne ya Juni 8 mwaka 2021 pale ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Malkia wa nguvu nambari 1, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Samia Suluhu Hassan, akiwa katika nafsi ya umama, dada, shosti ama rafiki, akatokea mbele ya wanawake wenzake na kuzungumza nao. Nilikaa kusikiliza kwa makini hotuba ile ya mama. Niligundua aliziishi changamoto za wanawake wa Kitanzania. Niligundua Rais Samia aligundua ni wapi wanawake wa nchi hii wanatakiwa kupewa nguvu. Tangu alipoapa kuiongoza nchi hii, wanawake wengi walionyesha kuona mwanga mpya katika maendeleo yao. Walionyesha kuona mapinduzi mapya ya haki sawa katika uongozi, lakini haikutosha kuyafikia peke yao bila kujua mama alikuwa na mawazo gani kuhusu wao. Mkutano ule ulipigilia msumari wa kuwatia moyo wanawake wa Kitanzania. Kupitia hotuba ya Mama Samia nilihisi nguvu ya mwanamke katika maisha ya kawaida. Nilihisi nguvu ya mwanamke katika kufikiri, hasa aliposema wao hawana misuli mikubwa, lakini kubeba mizigo mikubwa wanaweza. Akili yangu ilifikirishwa zaidi mama aliposema mwanamke ni kama majani ya chai, unaweza kuyadharau, lakini yaweke kwenye maji ya moto ndio utajua nguvu yake. Hapa ndio niliona hata Chama cha Mapinduzi hakikukosea kumuidhinisha kama mgombea mwenza wa hayati Magufuli, na matokeo yake tunayaona sasa kwa Tanzania kuwa mikono salama chini ya mama. Hapa napata wazo la jumuiya za wanawake katika vyama vya siasa kuwa na utaratibu mzuri wa kukuza wafuasi wao katika jumuiya hizo. Niwakumbushe tu, Rais Samia Suluhu Hassan ni zao halisi la umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambao kwenye mkutano ule wametembea kifua mbele kwa kutengeneza historia ya kutoa rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania. Hii iwe chachu sasa ya kutengeneza wakina Samia wengi zaidi. Nataka niwaambie wanawake wa Tanzania, mlikuwa mnahitaji neno moja tu la uzima ili roho zenu za upambanaji na mafanikio zipone. Neno hilo limeshatoka. Sasa muache visingizio. Kila mmoja wenu afanye kwenye kile anachokiamini. Mwenye kufanya siasa basi afanye, mwenye kuamini katika biashara naye akatende, mwenye kuamini katika kazi akapambane. Lakini huu sio muda wa kulala tena, na si muda kwenu kurudishana nyuma. Ni muda wa kushikana mikono na kuinuana mkapate maendeleo. Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwa ukakamavu nguvu ya mwanamke katika jamii. Amewajibu kwa vitendo wale waliokuwa wakidharau nafasi ya mwanamke katika jamii, na sasa kila mmoja amepata jibu sahihi la mwanamke ni mtu wa namna gani katika utendaji na jamii kwa ujumla. Asante mama, na hongereni wanawake wote wa Tanzania kwa kusimama na mama.
Wanawake sio viumbe dhaifu, bali ni watu imara na wenye nguvu kama walivyo wanadamu wengine, na pengine wanawake wana nguvu zaidi. Tuna nguvu za kisaikolojia. Tunabeba mambo mengi kwenye akili zetu, lakini tuna nguvu kwenye mioyo na vifua vyetu. Tunastahamili mengi ndani ya mioyo na vifua vyetu. Tuna nguvu katika matumbo yetu. Tunabeba viumbe na kuwaleta duniani.